Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, nilikuwa mgonjwa Disemba, nikaenda hospitali, nilikuwa naumwa na tumbo, kizunguzungu kichwa, nikapimwa, wakanituma picha ya tumbo, daktari akasema niko na uvimbe, niko na cervical cancer. Nikasema mi nashiriki matibabu ya New Life, hiyo ni yako umepima. Tena kidogo akaniambia ebu ita mzee wako, alikuwa nje. Nikamuita ndani kwa hiyo room ya kupima. Tena akaniambia ebu turudie vizuri. Mi nilikuwa najiongelesha nasema hiyo ni uvimbe yako umepima, mi sina hiyo cervical sina. Sasa akarudia kupima. Akaniambia uko na sio uvimbe, niliona vibaya, uko na mimba. Tena akasema uko na mimba lakini haina mtoto ndani. Ni kama
Sasa uko na nini kama mimba haina mtoto?
Niko na nyumba ya mtoto lakini hakuna mtoto ndani.
Kila mmoja ako na nyumba ya mtoto, mtoto ndiye hajawekwa.
Sasa akaniambia baada ya 2 weeks nirudi. Venye sasa sikurudi huko Kilgoris, nikakuja hospitali hapa Kisii, nikaenda sikupata daktari wa picha, nikaambiwa nipate tu daktari wa ushauri. Akanishauri akaniambia ikiwa hivyo kama alipata hakuna mtoto ndani, inaweza kuwa mtoto ametoka nje na hiyo inabidi ufanyiwe operation hiyo mimba iharibike.
Hivyo hivyo.
Ukuje Monday, daktari wa picha akikuja ujiweke tu tayari, chenye kitatokea ni hicho. Mi nikakuja hii last tumemaliza damu ya Yesu, nilikuwa hapa Jumamosi. Venye nilikunywa ile damu ya Yesu nikasema nikienda Monday hospitali mtoto apatikane. Venye nilirudi Monday nikaenda hosi tena nikapata ule daktari wa ushauri akaniambia ita mzee wako, nikamwambia simuiti, tuende kwa picha kwanza. Akanituma picha, daktari wa picha akasoma ile kitabu ya Kilgoris akaniambia tukipima tusipopata hakuna mtoto, maybe ameingia kwa mshipa, hiyo unaenda operation sasa, ujiweke tu tayari. Nikamwambia tupime kwanza. Akaniambia na uko na ujasiri. Tukapima, akapata mtoto ako ndani na akaniambia mtoto ako na anapumua.
Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu, nifiche, niko chini ya mwamba, mwambie adui zangu, niko chini ya mwamba, Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Amen.
Nilisahau makaratasi, nitaleta uthibitisho.
Leta.
Nilisahau nyumbani, nitakuja nayo.
Leta kesho hapa.
Sawa.
Wanaotazama kwa runinga waone kuna mtoto kwa tu.
Watu.